Yeah.
Sisi wenyewe as Lamonike TV we don't joke with personal property ambazo ni za huyu. We don't joke.
Beside being punished by the man of God, these people belongs to Kamiti. They should go into the dungeons of Kamiti. Wasikie mambo ya jela ina maisha ya jela ina.
Niko na kamiti ambayo nitawafunga mimi mwenyewe.
George na kamiti.
Hawa
Tusamehe kwa maana tumerudisha.
Ah, subiri, subiri, subiri.
Mimi niko hapa naomba msamaha. Nisamehe Mr. George, nisamehe. Niachie hata kama ni nyumba tu moja.
God who forgives, not Dr. George.
Kama ni moja.
Let me tell you why you are my treasure.
Let me tell you why.
Oh, butter, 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 butterfly. Yeah.
The way you make me feel, make me feel, make me feel.
Hii yetu sasa ndo inabamba mama.
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel. What a love, what a love, what a love.
Jane, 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 Jane. Si ungenioa mimi. Ungenioa mimi. Why are you marrying her? She's not the type of woman to be married.
Babe, what's all about this?
Jane, Jane, si umwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Uko na wanaume wangapi?
What's all about
What's not happening?
Uko na wanaume wangapi uko nje?
Oh, dear Lord.
Eh? Why are you marrying her? She's not the type of a woman to be married. No, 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 no. Uko na wanaume wangapi? Uko na watoto wangapi? You should have even married me. Nikwambie ukweli. Niko na mtoto. Unamuoa yeye kwa nini? Eh, Jane, mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Why are you marrying her and she has not told you everything about her life? Mwambie ukweli. Jane, ambiana ukweli. Ambiana ukweli. Eh, unaolewa aje? Unaolewa aje? Unaolewa aje, Jane? Unaolewa
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika, alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, tulisema kuwa tunazidi kufuatilia, tunazidi kupambana zaidi tuweze kuhakikisha kuwa Dr. George amepata kila kitu ambacho ni chake. Na kwa kweli leo naona dada yake ametoka Rwanda. I'm very happy na yeye, mimi naona kabisa anatabasamu kaje.
Niko
Na una heshima vizuri, ananisalimia na mikono miwili bwana. Iko musuli bwana, najisikia musuli bwana. Eh, uko salama?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Rwanda imekuwaje?
Iko poa. Iko poa, nimekuja sasa tushuhudie ushuhuda yenye Mungu amefanya kwa brother yangu. Nashukuru Mungu sana.
Umekuwa ukiongea naye kwenye simu labda ukiwa Rwanda?
Tunaongeanga sana. Nilifurahia sana juu nilipatana na ndugu yangu. I hope maisha yangu inabadilika sasa. Haitakuwa venye ilikuwa. So naona hata leo nimeng'ara.
Kweli. Alafu furaha iko juu kabisa.
Kabisa, nimefurahia.
Wow, Dr. George, how are you, sir?
I'm so happy for my sister here. Amekuwa akifuatilia maisha yangu, tumekuwa tukiwasiliana na nashukuru yuko Kenya saa hii, hata jinsi mnavyoona kuna jambo linataka kutendeka na niliomba sana awe hapa ili akaweze kulishuhudia. Kwanza kabisa dada Sara, Daktari Namwanga, unajua familia ilikuwa under witchcraft. Tulifanyiwa mambo mabaya. So now ulisikia kuna anti alichukua nguo ya mzee akaiweka mahali, na hii ndio chanzo cha shida za familia. Na alipogundua hii akaombea familia kutoka twende kule nyumbani, mambo imebadilika alipoomba kule nyumbani. Kijana alikuwa mlevi, lakini naona mabadiliko makubwa kwa kijana.
Hawajakutana na yule mtoto wako bado?
Ai!
Hawajakutana na yeye?
Bado. Ndio anasema
Unafaa uone vile ambavyo huyo kijana anaendelea, hata hutaamini.
Hutaamini ni yeye. He has gone through a lot of transformation. There is a lot of change in the boy. Na kuna kitu nampangia. Hata wewe nitakuita wakati nitakapokuwa na mkabidhi hicho kitu ushuhudie na macho yako. Lakini nashukuru kwa daktari through Lamon ambaye ni link kwa daktari. At least I'm recovering my property.
Na mimi Kazi ikifanyika, sifa na shukurani narudishia Mwenyezi Mungu, na nichukue tu fursa hii kwanza niwaombee ndiposa tuweze kuendelea.
Glory be to God.
Nipe mikono yenu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni mchana mwema, tunakuja mbele zako.
Asante.
Tunashukuru kwa yale mambo ambayo umeweza kutenda kwenye hii familia.
Amen.
Mungu, endelea kulinda hii familia na kanyaga visingi vyote vya shetani, vitu vyote vya giza ambavyo viko katika hii familia, na vunja yote nikikemea ziweze kurejea mahali ambapo zilirushwa kutoka. Yote yote nakemea kutoka kwenye hii boma. Hiyo pombe hiyo yote ambayo ilikuwa kwenye hii boma nasafisha kabisa isiweze kurudi kabisa. Na chochote ambacho kinarushwa kwenye hii familia ambacho kiko kinyume na maisha yao, nakemea yote nikivunja vunja. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na watu kuamini.
Amina.
Amen.
Amen.
Wow.
Amen.
So daktari, tupe mwelekeo.
Vile ambavyo tuko hapa, nimeweza kuvuta yule mama na John wakuja hapa, kijana yake John, walete hiyo document. Mimi niliweza kusema kwamba nitahakikisha kila kitu Bwana George ameweza kukipata. Mnakuja kama mmenyenyekea nini? Si mkuja na kiburi ambayo mlitoka hapa nayo.
Tumepata document. Ndio tumezileta.
So hizo document mmezipata wapi wakati mlisema hamna?
Kumbe Madhe ndiye alikuwa ameziweka. Na sijui ni njia gani alitumia akazichukua kwangu.
Mbona ulikuwa unapinga kabisa?
Sasa ndio nimeenda
Niliwaambia hao ni wachawi. Alitumia njia gani kama sio uchawi?
hapo na siwezi nikajua. But tumeenda kwa nyumba tukazipata, ndio hizi hapa.
Your mom is a witch.
Hebu kwanza niangalie.
Ziko zote, ziko zote.
Wewe relax bro. Wewe nyamaza. Ni relax. So wakati ulikuja hapo unaanza kuleta kiburi. Wewe the only thing you're supposed to do is to relax. Sawa sawa?
Ni sawa.
Mambo mengi achana nayo.
Si ulikuwa umesema hauna document kabisa?
Daktari, toa kabisa ndani tutaka kuiona vizuri.
Nataka kwanza ashike. Si ulikuwa umesema hauna document kabisa?
Ndio nimeenda na nimeiona, nasema pole pole, nimesema pole.
Hiyo document umekuja nayo ni original.
Ndio hii ni original.
Nini imekufanya uende utafute hii document ulete? Nini imekufanya?
Ni daktari.
Na Madhe, ulizichukua aje kwangu? Ulizipata aje hizo document? Juu nimeshinda nikizitafuta. Ulitumia njia gani ukazipata?
Niliingia huko nikapata bahasa, ndio
Ongea na sauti, ongea na sauti, ongea na sauti vile ulikuwa unaongea na sauti ukiwa nayo.
Daktari, wacha tu mamangu ajieleze tafadhali.
niliingia kwako nikaona hii bahasa,
Aongee na sauti, mimi sipendi vile anaongea na sauti ndogo.
Hapana, wacha tu mamangu atajieleza tu polepole. Madhe, ulizichukua aje?
Ajieleze na sauti.
niliingia kwako ndio nilipata hii bahasa kuangalia, nikaona ni title deed, ndio nilichukua.
Sasa wewe ukiingia kwangu unachukua vitu zangu kweli? Ulijua ni za nani ama ulijua ni za nini?
Nilichukua tu niziweke vizuri.
Sasa mbona hukuniambia kwamba uko na vitu zangu?
Ndio naomba msamaha.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Eti ulichukua uweke vizuri.
Ulinikosea tafadhali, ulinikosea.
Kwa hivyo kijana wako hajui kuweka.
Ulinikosea.
Hajui kuweka vizuri mpaka unatabasamu.
Nacheka sana kwa sababu venye tumeteseka na hii maisha. Kumbe ni nyinyi wawili ndio mnafanya hizo vituko.
Naomba msamaha.
Mali yote lazima irudi.
Vile nilisema kwamba nitawarudishia, ndio hizi sasa nimezirudisha.
Na hii simama hapa, songa hapa. Hii title deed iko sawa na nataka kupea Bwana George, lakini kabla sijampa kuna muhusika mkuu ambaye amesababisha tukafika sehemu ambayo tumefika. Ule ambaye hii document ilifika mpaka ikakufikia. Anaitwa Jane. Mimi nataka niweze kumvuta hapa ashuhudie tu. Ashuhudie zile baraka Bwana George anaenda kuzipata, zile baraka alikuwa amemfungia zote.
Nauliza, these are not even my blessings. This is my property.
Yeah.
This is my property. This is not my blessings. This is my property. Walikuwa wanajaribu kuninyang'anya through this. Huyu ni mistress wako. Yule mlikuwa mmepanga kabisa kuniangamiza.
Mwangalie vizuri, geuka umwangalie vizuri. Si ndio mlikuwa mmechukua naye document, mwangalie vizuri.
Huyu ndiye ule Jane. Huyu ndiye ule Jane.
So unajua Jane?
Huyu ndiye ule Jane wako.
Kwa hivyo unamjua?
Ni yeye.
Namjua.
Unamjua kama nani?
Kama bibi ya huyu kijana yangu.
So mikora miwili.
Ni yeye. Ni yeye.
This Mr. George.
Yaani auoni bwana yako huyu? Unaona tu George, huyu bwana yako umuone, muangalie kwa macho vizuri. Songa hapa, songa, muangaliane vizuri.
Daktari Kenye huyu aliniambia ati kwamba mtoto si wangu, mambo yake nilimaliza. Sitaki. Madhe alinidanganya kwamba yule mtoto ni wangu na kumbe si mtoto wangu.
Huyu hata sitaki kumuona karibu na mimi. Huyu sitaki kumuona na karibu na mimi. Mambo yenye alinipitishia hata sitaki kubishana naye.
Yule mtoto mwenye ulikuwa unapenda alinidanganya kwamba ni wako.
Na sitaki hata kuongea naye.
Kumbe alikudanganya.
Mimi niko hapa Mr.
Saa hizi sitaki mambo yake.
George, naomba msamaha.
Niko hapa kurudisha hizo vitu na
Ulifanyia kijana yangu hivyo.
Kijana wako ndio mwenye mambo hii yote, mimi sina mambo mingi.
nimeachana naye.
Mimi niko
Angalia hapa.
Mimi sitaki mambo yake.
hapa tu.
Angalia hapa.
Tafadhali.
Hii ni title deed. Zile vitu zote ulichukua kutoka kwa Bwana George zinarudi zote. Na nataka sijui wewe, sijui mimi sina kazi na wewe. Bwana George,
Alafu Dr. George lazima is Dr. George, you have to transfer all the nini to your names or somebody else ambayo una trust.
I'll do it. I will do it.
Umeelewa, John? Hapa hakuna mchezo, bro. We don't joke with somebody's property.
Yeah.
Sisi wenyewe as Lamonike TV we don't joke with personal property ambazo ni za huyu. We don't joke.
Beside being punished by the man of God, these people belongs to Kamiti. They should go into the dungeons of Kamiti. Wasikie mambo ya jela ina maisha ya jela ina.
Niko na Kamiti ambayo nitawafunga mimi mwenyewe.
Hawa
Tusamehe kwa maana tumerudisha.
Subiri, subiri, subiri.
Mimi niko hapa naomba msamaha. Nisamehe Mr. George, nisamehe. Niachie hata kama ni nyumba tu moja.
God who forgives, not Dr. George.
Kama ni moja niachie please. Naomba tu.
Unataka kuachiwa
Kama ni ile wafanyikazi niachie nyumba tu moja. Mimi sina.
Bado hujai tusamehea.
You killed my wife. You killed my wife. Utamrudisha? Will you redirect her?
Hujai tusamehe.
I'm not going to forgive you.
Nyamazeni, nyamazeni. Kila mtu nyamaza.
Mnapiga kelele sana. Kelele zenu za nini mnapiga piga hapa?
Kwanza mama tena tena ndio mkora kabisa.
Bwana George.
Mkora, nisamehe.
Unawezaje kuchukua documents kwa your son's house bila his knowledge? Wewe si ni ukora tu.
Najua.
Uko unajua nini?
Madhe hapo nayo ulinifanyia vibaya.
Bwana George. Mimi niko na
Hebu amuka hata nil chini mara 200 250. Hakuna kitu unapata.
Naomba tu Mr. George nisamehe. Niko hapa nisamehe. Aniachie nyumba hata moja.
Inuka juu uone. Inuka juu. Bwana George.
Sitaki kuona.
Bwana George.
Yes.
This is your property.
Thank you so much.
Not your blessing, your property.
This,
you can confirm, but you will do transfer. Utafanya transfer.
Yeah, this is my property. I can. Yeah, I will do the necessary steps.
Lakini pia lazima tuende tuone na hiyo nyumba, tuone na hiyo shamba because that's what we want to see.
Lazima tufike pale.
This is just a document. On the ground hatuwezi jua kama mambo ni tofauti.
Daktari, mambo iko sawa huko?
Mambo iko sawa kabisa. Mimi nilihakikishia, mimi ukiwa na mimi mambo iko sawa, usikuwe na shaka kabisa.
So when are you planning to visit this property?
Anytime soon. Mimi nitahakikisha kabla urudi Marekani uko na kila kitu chako.
Thank you, daktari.
So wakati na masaa ya kuenda kuona hiyo property nitakujulisha mimi mwenyewe.
Amen. Amen.
Wow. So
now I want us to witness something here. She's been my sister. Baba yetu aliniwachia hawa niwatunze, lakini sikuwa na uwezo wakati ule until nikaenda ng'ambo. They were looking upon me niwasaidie.
But you disappointed them.
But I didn't disappoint them. You know, this family was under witchcraft, which daktari aliomba na mambo imeanza kubadilika kabisa. You can see.
Amen, amen, amen. Sifa na shukrani namrudishia Mwenyezi Mungu.
Ndio daktari.
You can see recovery of properties here. Now, dada Sara, mimi sina lingine la kuambia, nataka tu ucheke tena.
Yes. I'm happy.
Jinsi Sara alivyocheka alipoambiwa utazaa, na yeye kwa ile umri yake akasema haezi.
Nimefurahia sana.
Nataka tena ucheke. I want you
Nimefurahia.
to be happy.
Yes.
Na hii property mimi sita nakupatia.
Wow.
Amen. Amen, amen, amen.
Mbona nashika kichwa sasa? Mbona nashika kichwa?
Nimeshukuru sana brother yangu.
Amen, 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 amen,
I wish tunaenda kuishi maisha mazuri. Dennis umetuhangaikisha hii Kenya.
Mpaka ukaenda ukajua mpaka ukajua lugha ya Kiburundi sasa wewe ni Mkenya.
Najua kila kitu. Jane. Mungu akusamehe sana. Umefanya mambo mingi kwa brother yangu.
Wanasema ati mimi niwasamehe. It is God who will go forgive them.
Achana nao waende warokote matakataka huko.
Makaratasi.
Makaratasi. Uliona choo yenye tunatumia home? Tunaenda kuishi nyumba kubwa.
Unafeel aje?
Nimefurahia sana. Asante sana brother.
Salimia dadako, salimia dadako.
Asante sana.
Nataka nione furaha yako.
Asante sana.
Kuja hivi.
Nimefurahia sana.
Kuja hivi. Nataka ukimbie nayo juu, leta nikushikia hata simu. Kimbia nayo juu ukirukaruka vizuri. Furaha, furaha, furaha. Hey, amen.
Kuishi kwa nyumba mzuri.
Amen, amen.
Asante sana brother yangu. Asante, asante, asante. Jane, sasa kwambia aje.
Niajie kabisa ulikuwa umeteseka kweli.
Tumeteseka sana.
Uamini?
Tumeteseka. Hata siamini kama naenda kuishi.
Vile hao wamechoka mawazo kila kitu. Mbona
They belong to slums. Hawa
Kwanza hapa tuko kwa mood ya sherehe.
Unaomba nini?
Naomba tu anisamee na
Subiri hapa tuko, subiri, nyamaza, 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 nyamaza. Hapa tuko kwa furaha kuweza kuona kwamba document imerudi na huyu dada anaenda kufurahi maisha, anaenda kuishi maisha ambayo kwa anaishi. Nyinyi toeni hapa roho yenu mbaya ya kuwa mnaonyesha hapa huruma, huruma yenu toeni hapa.
Mnasema
Utanisamehea.
Toeni hapa huruma yenu sisi tusherehekee.
Enda murokote makataka.
Toeni hapa huruma yetu sisi tusherehekee.
Niachie hata kama ni nyumba tu moja tafadhali na kuomba.
Wewe ni nyumba unataka ama ni yeye unataka?
Wewe ni gaidi kabisa.
Gaidi kabisa. Enda utembee huko. Wachawi hawa.
Uamini?
Siamini saa hii naenda kuishi maisha mazuri.
Wanaharibu atmosphere ya furaha. Wanaharibu atmosphere ya furaha. Sisi tuko kwa furaha, wamekuja hapa wananuna nuna. Wapeleke hiyo mnuno yako mbali.
Sio, daktari, me I'm very happy. Sina mengi ya kusema. Dr. George, thank you for showing the humanity and the way you ulisema unachukua watu Marekani, tayari ushachukua wengine. That's so happy.
Mimi hata huyu nataka kumchukulia watoto wake huko ndio aendelee kufurahia kabisa. Najua they went through a lot of suffering. Wakati waliniwachia niwalee niwatunze, mi nikapotelea ng'ambo na kulikuwa na magaidi wengine walikuwa wanakula mali yangu. Leo hii wameaibika.
Wow. So hatuna mengi ya kusema daktari, thank you for the good work. Mimi sina mengi ya kusema. What I'll say is bye bye till next time. Na Mungu azidi kukubariki sana daktari. Na Dr. George, thank you for the humanity you're showing. That shows that you really have a good heart. That shows that you're a man of God. Na Sarah, I'm very happy because najua hata karibu unatoa machozi. Jamani. Anyway, bye bye till next time. Leo Umekuwa strong kabisa.
Siri leo. Kabisa.
Wow, that's so nice. So na bye bye till next time.
Thank